Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni siku ya Jumapili ya 23 Machi 2025, sawa na chungu cha 22 Ramadhan. Timu ya taasisi ya Jamiatul Akhlaqul Islamia yani JAI inajiandaa na safari kutoka Mlandege na kuelekea katika kijiji cha Muungoni kusini Unguja. Lengo ni kumfariji mtoto Nasir mwenye ulemavu mchanganyiko. Hii ni baada ya JAI TV kurusha kipindi mwaka uliopita ambacho kilibeba hisia za watu wengi. Alhamdulillah, tuliwasili kijijini hapo. Taasisi ya JAI ilikaribishwa na wenyeji wao na shauku ya kila mmoja kutaka kumuona mtoto Nasir na kumfariji ilianza kuota mbegu. Tulimfariji mtoto Nasir na mashallah anaonekana mwenye bashasha baada ya kuona wageni wake. JAI ilimpa sadaka mbalimbali na pempas ambazo zitamsaidia katika kupunguza gharama za kila siku kwa mama Nasir. Waswahili wanasema mkaa na waridi haachi kunukia. Hatimaye tulitoa sadaka kwa majirani wote waliomzunguka mtoto Nasir ili nao iwe ni hamasa ya kumpenda na kumthamini mtoto wao. Baada ya faraja hiyo, tulitoa sadaka kwa watu wenye uhitaji wa sadaka. Amiri wa Jumuiyatul Akhlaqul Islamia hapa anaeleza azma na mafanikio ya ziara hii ya faraja kwa mtoto Nasir.
Tunamshukuru Allah kwa kukamilisha zoezi letu hili leo katika kiambo cha kijiji cha Muungoni. Safari yetu alhamdulillah tumefikia lengo kama tulivyokusudia, na kama tulivyosema awali, msingi kwanza tulikuwa tumepata huyu mtoto maskini ambaye akapata mtihani na mamake alikuwa yuko katika hali ngumu. Tulikuja hapo kabla kwa chombo chetu cha habari kikamrusha yule taarifa zake, alhamdulillah kuka kuna mwitikio mzuri, wakaja watu wakatoa sadaka na mama amefarijika kiasi fulani, ameweza kupata msaada. Na sisi JAI kama taasisi tumeona na sisi tuchukue fursa vile vile kuja kuleta sadaka yetu, lakini tukaitizama kwa upana zaidi kwa kuona kwamba tusimtizame mamake Nasir tu, lakini pamoja na kiambo chote chake ambacho kinamzunguka, ili kuwashajiisha wawe wanashirikiana kuweza kumsaidia mama Nasir katika kumlea kwa huyu mtoto ambaye kapata mtihani. Kwa hivyo kama alivyopata mtihani yeye, na sisi miongoni mwetu yoyote anaweza akapata mtihani. Kwa hivyo kuna umuhimu kama Waislamu kusaidiana, kwa sababu almuslim akhu muslim. Kwa hivyo alhamdulillah zoezi limekamilika, watu zaidi ya 100 takriban wameweza kupata sadaka hii, ikiwemo mchele kilo 1, unga kilo 1, sukari kilo 2, maharage kilo 2 na mafuta lita 1 kupikia, pamoja na nguo za watoto na za watu wazima. Kwa hivyo tunamwomba Allah atukubalie katika jambo letu hili, na katika masiku matukufu kama haya basi atupe ujira wake na atudumishe katika imani na kutupa yale ya kheri aliyotuahidi, ikiwa ni Jannatul Firdaus. Atusamee makosa yetu sisi na wazazi wetu waliotangulia, na aziunganishe nyoyo zetu tuweze kusimamisha Uislamu.
Naye mjumbe wa Sheikh wa Shehia ya Muungoni akapata nafasi ya kutoa neno la shukrani.
Pili, hatuna budi kutoa shukrani zetu za dhati kama shehia ya Muungoni kwa taasisi hii ya JAI kwa kuja katika shehia yetu ya Muungoni na kuweza kuunga mkono jitihada zao walizozianzisha katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani katika kuwaona watu wenye ulemavu, mayatima na watu maskini katika shehia yetu ya Muungoni. Kiukweli tuna furaha kubwa na tunawaomba JAI hii isiwe ni mara yao ya kwanza, iwe ni mara yao ya pili na iwe endelevu kwa siku za mbele katika kuja katika kijiji chetu cha Muungoni na kuweza kuja wasaidia wananchi katika hali moja na hali nyingine katika miezi yote ya kawaida Sio kama iwe Ramadhani tu, hata miezi ya kawaida pia tunawakaribisha sana. Asanteni sana kwa niaba ya sheha wa shehia ya Muungoni, tunakaribisha sana.
Nawashukuru sana kwa kutuletea sadaka hii na imetufikia kwa wakati. Sihaba tunamshukuru Mungu, alhamdulillah. Mungu akuzidisheni uwezo mpate hii, mtuletee na nyingine. Taasisi isirudi nyuma, izidi kutujali sie watu tuliokuwa wanyonge, itujali.
Lakini nashukuru hii taasisi ya JAI na taasisi nyingine ziwe na uwezo kama huu wa kumsaidia mwanangu. Mimi ule ulezi wangu peke yangu sina, hakuna mtu hata mmoja, hana upande wa kwa baba, hana upande wa kwa mama. Yani mama ni mama, ndo mie. Hapa namwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi Mwenyezi Mungu, kila nikakaa na nkaswali, ya Rabbi Mwenyezi Mungu nakuomba mja wako, pindipo nikifa mimi ukanianza kumchukua mimi mwanangu atakaa na nani?
Inshallah na sie Mwenyezi Mungu atujalie tuliokuwa wanyonge, na sie tuunge mkono hata kama kwa shilingi 100, na sie tuko pamoja inshallah na taasisi hii.
Tunatoa wito kwa taasisi nyingine au Waislamu wengine kufuata wigo kama hawa waliotumia wenzetu taasisi ya JAI kuja kuwaunga mkono ndugu zetu Waislamu walikuwa hapa kama Muungoni au hata vijiji vingine, kwa kutumia fursa hii kuwaona katika kuwakwamua katika hali zao za chini.
Tulikamilisha zoezi la ugawaji wa iftar kwa kuwapa faraja na sadaka watu wenye ulemavu na wale wenye mazingira magumu. Na hapa ndiyo mwisho wa ziara hii. Kwa hakika JAI si jumuiya yenye uwezo, bali umoja, nia na dhamira ya dhati inasaidia katika kupeleka harakati hizi. Waswahili wanasema kutoa si utajiri, kutoa ni moyo. Kwa niaba ya crew nzima ya JAI TV, tukutane katika vipindi vinavyofuata. Mimi ni Khatib Khamis, JAI Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.